Mkuu wa Mkoa, hii hafla ni yako ya kukabidhi pikipiki ambazo zimeletwa katika mkoa wa Singida ili ziweze kwenda kufanya kazi iliyokusudiwa.
Jambo la kwanza, Mheshimiwa Rasi, ni kuishukuru sana serikali ya awamu ya sita kwa jinsi ambavyo imeendelea kutatua changamoto. Kwa hiyo serikali imeweka msukumo mkubwa sana kwenye kilimo ili tupate matokeo makubwa. Maana ukiweka mbegu, ukaweka afisa ugani akawepo, lakini ukampa kitendea kazi na mkulima akaenda akapewa elimu, nadhani tunaweza tukafika mahala pazuri zaidi. Kwa hiyo mimi naamini kwamba vifaa hivi vitatusaidia kutuondoa mahala tulipo leo kwenda mahala pengine. Lakini la pili, sifa ya mkoa wa Singida ni mkoa wa kilimo na ufugaji. Maana inawezekana kuna maeneo mengine akapewa isilingane na mahitaji ya Singida. Sisi kila ukienda wilaya, sehemu ya kilimo ndio ambayo inaajiri watu wengi wanaokaa katika mkoa wetu. Tunalima hizo alizeti, kuna ufuta, huku upande wa Singida DC kuna mkonge unastawi, kule Manyoni, Ikungi kuna korosho, kuna maeneo nafanya experiment ya parachichi na maeneo na mazao mengi, mahindi, pamba na kawaida. Kwa hiyo pikipiki zimekuja mahala pake ili ziweze kuwasaidia maafisa ugani, lakini zikalete matokeo chanya kwa wananchi wetu ambao wanaenda kufaidika na hiyo kazi. Nadhani hii ndio la msingi sana. Sasa leo tunafurahia kupata pikipiki, lakini tutafurahia zaidi tukiona pikipiki hizo zimeleta matunda ambayo tunayategemea. Tunategemea kwamba kuanzia sasa, kwa sababu pikipiki zilizokuja mkoani zipo, mkuu wa idara wote wanaohusika na kilimo mpaka ushirika wamepewa pikipiki. Lakini ukitoka kwenye ule mfumo wa utawala wetu tunakwenda wilayani, pale maafisa ugani wamepewa pikipiki. Ukitoka kwenye wilaya unakwenda kwenye kata wamepewa pikipiki, kwenye kijiji wamepewa pikipiki. Jumla ya pikipiki 166 tunazigawa leo hii hapa. Kwa hiyo tunategemea tutakapokuwa tunahitaji takwimu za wakulima wa alizeti, basi wewe afisa ugani ukimbie mara moja, upite kwenye mtandao wako, utuambie ni mashamba mangapi yenye ekari ngapi, wakulima wangapi ambao wamefanya hiyo kazi. Lakini tutakapokuambia tunahitaji tupeleke madawa, utuambie mahitaji kwenye eneo lako, kwa sababu unaweza ukafika na kulinki mara moja. Kwa mategemeo yetu ni kupata matokeo chanya. Kwa hiyo watu wa mifugo watafaidika, wa kilimo watafaidika, mtashirikiana, tutapata mambo ambayo ni mazuri. Lakini lingine ambalo ni muhimu ni utunzaji wa hizi pikipiki. Pikipiki zinahitaji matunzo kama inavyotakiwa gari, kama ilivyo baskeli. Kwa hiyo lazima mfuate taratibu za matunzo, za service, lakini vile vile hata matumizi yenyewe lazima utumie vizuri. Ni chombo tumegawiwa Tanzania nzima. Kwa ikionekana za Singida zimeharibika haraka, maana yake sisi tunatumia vibaya. Tena fahali ziharibika haraka, lakini utuletee matokeo makubwa, tunaweza tukalinganisha na kazi uliyoifanya. Lakini tukagundua kazi uliyofanya ni ndogo, lakini pikipiki ikiharibika tunapata tatizo lingine. Lakini lingine ni kwamba sidhani hapa kama wote mna leseni. Itabidi mwende mkajifunze. Usiingie barabarani bila kuwa na leseni ya kuendesha pikipiki. Lakini lingine ni matumizi. Hizi pikipiki zisiwe za biashara zenu, kwamba sasa kioski changu sasa kitapata bidhaa vizuri. Kwa unakwenda point A unachukua mzigo unapeleka point B. Tutajua, wananchi watatuambia kwamba wewe sasa unazunguka nayo kwenye vilabu vya pombe au unafanya nini, tutapata taarifa zote. Sasa hivi tunafanya maandalizi ya msimu unaokuja wa kilimo. Kwa jambo la kwanza la kwanza nalo sasa hivi tungetaka sana tujue mahitaji ya kila kijiji, kwa maana ya takwimu, ardhi, mbegu, wangapi wako tayari alizeti, ambayo sisi tunaona kwamba ndio zao ambalo linaweza likasaidia nchi na likatusaidia sisi wenyewe, kwa sababu mahitaji yake ni makubwa na soko lake ni kubwa, na wote mnafahamu. Sio ndio jamani? Sasa hivi mafuta yamepanda bei. Kwa tukilima sisi kwa wingi alizeti hapa, tukawashawishi wananchi, tukachukua takwimu vizuri, tunaweza tukasaidia kuchangia katika taifa letu kwa sehemu kubwa sana.
Kwa jina naitwa Natalia Mosha, ni afisa kilimo halmashauri ya wilaya ya Singida. Tunapenda kutoa shukrani zetu kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutuona sisi maafisa kilimo kwa kutuletea pikipiki hizi kama zinavyoonekana. Mwanzoni tulikuwa tuna shida sana, wa maeneo ya kata walikuwa hawana vitendea kazi, walikuwa hawana vyombo vya usafiri.
Naitwa Gisela Edward Moshi, afisa kilimo kata ya Mtonge, Singida DC. Kwa kweli naishukuru serikali kwa kunipatia usafiri pikipiki ambayo itanisaidia kuwafikia wakulima wangu ambao walikuwa mbali kutoka ofisi ya kata iliko mpaka kwenye vitongoji. Mwanzoni nilikuwa nashindwa kuwafikia, nilikuwa nawafikia kwa kukodi pikipiki kwa gharama kubwa ili kuweza kuwahudumia wakulima wangu. Sasa hivi naishukuru serikali yangu, nitaweza kuwafikia idadi kubwa ya wakulima kwa muda mfupi.
Mimi kwenye kata yangu nimejipanga vizuri na nitahakikisha kwamba taongeza idadi ya wakulima, pia taongeza na idadi ya kutembelea wakulima katika maeneo yangu.